Shangwe, shangwe, haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Imba shangwe.
Haleluya.
Imba shangwe.
Haleluya.
Sifu shangwe.
Haleluya.
Sifu shangwe.
Tusomee hiyo Nyakati wa Pili
Read for us. Second Chronicles
20:20.
20:20.
Una imani yote kwa Mungu
You have all the faith in God that you can move mountains,
hata ya kuhamisha milima, lakini husikii mwingine hutaokoka.
but if you don't listen to someone else, you won't be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili ufanikiwe
For you to prosper
katika mambo ya dunia hapa
about the world affairs
na ufanikiwe kufikia haja za moyo wako, ijapo na imani kwa Mungu, lakini anasema uamini manabii.
and prosper to attain your heart desires, though you believe in God, but he says believe in the prophets.
Una mawazo yale kweli na yale na yale,
You think of some plans upon yourself,
lakini la Mungu ni lipi?
but which is of God?
Na la Mungu utaliona wapi?
And where will you say the word of God?
Na ni ndugu yako akwambie kweli una mawazo haya, lakini ungefanya hivi, maana Mungu anasema hivi.
And it's your brother to tell you, truly you are thinking about this, but you would have done this because God says this.
Hata mwingine alifanya hivi, la Mungu akaona wokovu hapa.
One day did this righteous salvation.
Ukijaliwa kupokea, utafikia kufanikiwa haja za moyo wako.
When unable to receive, you'll attain to prosper and attain your heart desires.
Ndio maana yake.
That is the reason behind.
Tusomee hapa.
Read for us.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Isikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa."
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord thy God, so shall ye be established. Believe in his prophets, so shall ye prosper.
Basi ukajaliwa hivyo, maana ni ufanye kujaliwa hivyo,
So, should you be enabled to be that way in nature? Because you ought to be enabled.
na ni ujaliwe kule moyoni kujua ya kwamba
And you ought to be enabled in your heart to know that
dada huyu haya anaambiayo si yake, ni ya Mungu.
this sister, whatever she's telling me is of God, not hers.
Ujaliwe hivyo.
Be enabled that matter.
Mimi nimetaka hivi, lakini huyu haya ameniambia huyu dada, hayo unayawaza ni kweli, lakini Mungu anasema ABCD.
I've wanted this way truly. But what this person is telling me, truly you are thinking about this, but God says ABCD.
Ujaliwe kujua
Be enabled to know
anaambiayo huyu ni ya Mungu,
what this person is telling you is of God.
ujaliwe kufuata, utafanikiwa kwa njia zako.
Be enabled to pursue that. You will prosper in your way.